Tanzania.
Mimi naitwa ndugu Haji Suleiman Mkhandi, ni mwanakijiji wa kijiji cha Yauka. Nimeona namna ingine hamna, ni lazima tujitolee wenyewe kujituma katika kujenga maabara, baada ya kuwa imeendelea kuwa na ahadi za kudanganywa na namna siasa zilivyochafuka za mwakilishi wetu katika ngazi ya jimbo Mheshimiwa Tundu Lissu. Aliendelea kudanganya watu kwamba pesa kila kitu kiko serikalini, lakini baada ya kuwa tumesubiria na kwa muda mrefu wananchi waliamini hivyo, tukaona hakuna kinachoendelea, tukaona nafuu kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mtatutu Miraji, tukapanga zamu kupitia ODC kwamba kila kijiji kifanye kazi ya kusambaza kifusi kilicholetwa kwa njia ya kujitolea na wadau mbalimbali, kama alivyoanzisha mkuu wetu wa wilaya kuanzisha mfuko wa elimu wa wilaya kuisaidia shule yetu ya IKUNGI katika sekta ya kuwa na maabara. Kwa hiyo tumekuwa na zaidi ya matofali karibu 4,000 ya kuweza kulimaliza hili jengo, lakini nguvu kazi ilishaamini kwamba pesa ziko serikalini baada ya kuwa wamekata tamaa na ahadi za uongo. Hata hivyo, mheshimiwa pamoja na kuwa anaumwa na yuko katika matibabu, aliendelea kukataa pesa za jimbo zitolewe kwa ajili ya elimu, na wadau wapo kushirikiana na sisi kulijenga hili boma. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana na wananchi na wananchi wameelewa hivyo, kutekeleza sera ya ilani ya uchaguzi chini ya mapambano mazuri na uwajibikaji wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi ambazo zinaonekana kwa hizi, na sisi nayo kwa kasi hii kwa standard gauge, sisi tunaita kasi ya standard gauge kwa sababu vitu vinaonekana, kazi zinafanyika kuliko sisi ambavyo tunamwamini mbunge, lakini baadaye amegeuka kwamba haitakii kheri nchi, haitakii kheri jimbo na maendeleo ya wananchi kwa ujumla wake. Kwa hivyo tumeamua hivyo sisi wananchi wa kata hii kwa kushirikiana na DC kwa sura ya wilaya yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru ODC kwa baada ya kuwa wameona namna nyingine ya kufanya hamna, ni kushiriki na wananchi kwa sura ya kata. Kwa kila mwananchi atachangia nguvu zake na pesa pia. Ndio mpango wa ODC yetu. Lakini tunao wadau ndugu zetu mbalimbali. Kwa mfano viongozi mbalimbali waliotoka nje ya wilaya yetu na wakazi wa wilaya yetu ambao wanakaa nje ya miji. Tuna kikundi cha wenzetu wa IKUNGI ambao wanaitwa IDEA IKUNGI Development Association ambao wako Dar. Tunawashukuru sana kwa kutuchangia zaidi ya shilingi milioni 1 karibu 2 kwa ajili ya ujenzi na wanaendelea kutuchangia. Tuwashukuru chini ya uongozi wa ndugu yetu Alhaji Mohamed Chima. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana kama ambavyo ndio dhana wa Tanzania kushirikiana na kufanya kazi kwa njia ya kujitolea badala ya kutegemea hatuna mjomba wa nje wa kuja kutufanyia, tutafanya wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe.
Tafadhali usisahau kusubscribe.